Go forget you fine, oh. My girl do fine now, put it inside. Baby, you keeping up with the swing.
Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi Novemba mwaka 2020. Msanii wa muziki wa Afrobeat kutoka huko nchini Nigeria, namzungumzia Davido, aliachia albamu yake iliyokwenda kwa jina la A Better Time. Ilikuwa albamu moja kali sana, lakini haikufanya vizuri sana kama watu ambavyo walikuwa wanategemea. Kozi ilikuwa ina mastaa wengi sana kutoka huko nchini Marekani na nchi nyinginezo, alikuwa amewashirikisha humo ndani. Msanii kama Nicki Minaj alikuwa amemshirikisha kwenye ngoma, ilikuwa ni track nambari 4 kwenye albamu hiyo, ngoma inaitwa Holy Ground, lakini pia alikuwa amemshirikisha mtu kama Breezy, Young Thug na wengineo. Sasa kwenye albamu hiyo video za ngoma nyingi sana zimekwisha toka na tulikuwa hatujaona video ya msanii yoyote yule aliyemshirikisha kutokea huko nchini Marekani akiiachia, nadhani kutokana na upatikanaji wao. Leo hii ameachia video ya track nambari 8 inayokwenda kwa jina la Shopping Spree. Nambari 1 ni Fame, nambari 2 ni Joe, nambari 3 ni Something Fishy, nambari 4 ni Holy Ground, nambari 5 ni Heaven, nambari 6 ni Very Special, nambari 7 ni The Best na nambari 8 ni Shopping Spree, nambari 9 ni Sunlight, nambari 10 ni Tanana. Kwenye hiyo ngoma ya Shopping Spree track nambari 8 amewashirikisha wababe hawa wa muziki kutokea huko nchini Marekani. Namzungumzia Breezy au Chris Brown pamoja na Young Thug. Ni wasanii wakubwa sana duniani right now kutokea huko nchini Marekani. Sasa video ya ngoma hiyo huwezi amini imetoka leo hii tarehe 16 ya mwezi Julai mwaka 2021. Imetoka muda mfupi tu uliopita, na director wa video hiyo huwezi amini ni mwanamke anaitwa Des Gray. Mtu ambaye ameongoza video hiyo ni director wa kike. Ama kweli wanawake wanaweza. Right now haki ni sawa sawa. Kazi ambazo mwanamke anazifanya mwanaume pia anaweza kuzifanya, lakini pia kazi ambazo mwanaume anazifanya mwanamke pia anaweza kuzifanya. Baada ya kuitazama video hiyo sikutegemea kama director atakuwa wa kike, lakini kitu ambacho nimekiona ndani ya video hiyo ni maajabu kwa kweli. Huyu dada katisha tena katisha kweli kweli, wanawake right now wanaweza. So video ya Shopping Spree imetoka, nimependa location, mandhari zote kali, lakini pia nimependa mavazi wamependeza, video kali imepoa, unaweza kuiangalia leo, kesho na kesho kutwa. Lakini pia kitu kingine ambacho kimenikosha zaidi ni namna mastaa watatu wa dunia walivyokuwa wanacheza na kamera. Wote as you know ni wakongwe hawa, wameshakutana na makamera makubwa, so haikuwa kazi ngumu sana kwao kucheza na kamera na kufanya video ipendeze namna hii. Mi katika hii ngoma part ambayo naipenda zaidi ni part ya Breezy. Davido anaanza, anakuja Young Thug, lakini pia Chris Brown na Breezy anamalizia. Mi part ya Breezy namna ambavyo anaimba nimekuwa shabiki yake since day one, ananikoshaga kweli kweli. So part ya Breezy kwenye ngoma nimeipenda kuliko sehemu nyingine zozote. Breezy akipewa verse waga anaga mchezo mchezo, achukulie hii ni ngoma ya Mwafrika au ipi. Hii ni hatua kubwa sana kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa barani Afrika, na sio ngoma ya kwanza kwa Davido kumshirikisha Breezy. Walishawahi kufanya huko nyuma, walifanya ngoma ya Blow My Mind ikawa kubwa, so this time around pia wameachia ngoma hii ya Shopping Spree na imani kabisa itaenda kuwa kubwa. Unajua ngoma ni video jamani, video pia waga inaipa ngoma uzito fulani hivi amazing. Maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.